Sababu serikali kuu ilisema vizuri kabisa kwamba sisi tunawakusanyia kwa sababu nyie hamna uwezo wa kukusanya. Kwa sasa sisi kupitia wewe ambaye ni mkuu wetu wa mkoa, uende kuhakikisha kwamba vile vyanzo ambavyo tulikuwa tunavitegemea kwenye bajeti zetu ambazo serikali kuu imesema inatukusanyia, basi wakusanye warudishe.
Mimi ningependa nijue huu mfumo wa parking, whether umepaki sawa sawa, umepaki katika sehemu mbaya, kuna faini zinapigwa. Jiji wanasimamia hivi, halmashauri zetu tunapewa mgao asilimia ngapi?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kila halmashauri ina namna ambavyo sisi kazi yetu kubwa tunachoangalia ni maegesho, na hayo ndio mamlaka tulionayo. Hatuko kwenye kukusanya kimezidi nini.
Concept hapa kubwa ambayo hata mimi ninayo, mimi nisingependa kwenye mkoa wetu tuwe na miradi isiyotekelezeka. Heshima yetu sisi ni kutekeleza kile tulichokipanga kukifanya. Niwaombe tu waheshimiwa wakurugenzi, pale ambapo mnaona ya kwamba kuna mradi fulani unataka kukwama, lakini fungu lilikuwa linatoka aidha serikali kuu au fungu lilikuwa linatoka sehemu ambayo mnafikiri ilikuwa ni sehemu ya wadau wa maendeleo, tushirikishane haraka tuweze kukwamuana. So moja ya kazi ya mkuu wa mkoa ni kufacilitate manispaa ziweze kufanya kazi zake pasipokuwa na tatizo lolote. Nisingependa tukwame kwa kusubiri. Ni mara kumi tukwame kwa kukosa kwamba kila tulikokwenda tumekwama. Lakini kama kuna mradi wowote tunao, aidha ziwe ni bilioni 7 ziko ndani ya manispaa au bilioni 7 zinatolewa kutoka au kokote kule, tuhakikishane kwamba tunapeana taarifa haraka iwezekanavyo kupitia rasi ili tuweze kukwamuana na hatimaye tufanikishe kujenga mji kama ambavyo kila mmoja anatamani kuacha alama kwenye nafasi aliyokuwa nayo.